Target yetu kuchukua ubingwa wa Afrika. Unachukuaje ubingwa wa Afrika kama una washambuliaji? Yule Soa thamani yake. Soa thamani yake bilioni 1.5. Soa peke yake.
Thamani ya soa hiyo.
Uje eti tudanganye tumekataa kumuuza Mzize kwa bilioni 5, si machizi. Nikupigie statistical data, mathematical of table, arrangement of money.
Nipigie hizo mambo, nipigie Mandala, nipigie.
Sikiliza. Kuna Aziz Ki, unamkumbuka?
Namkumbuka
Halafu kuna huyo Clement Mzize, si ndio? Nitajie, acha usiasa. Kati ya Aziz Ki na Clement Mzize mchezaji gani alikuwa best player pale Yanga? Yaani panga pangua alikuwa nani?
Stephane Aziz Ki.
Sasa Mzize wanasema ni mdogo.
No. So si usiingilie mada, hebu isikilize.
Ni mdogo bwana Mzize.
Sostenes, sikiliza.
Azizi alikuwa mzee mzee.
Sasa wewe mimi nakujua ushaanza, sikiliza. Swali langu la urahisi nimekuuliza.
Ndio.
Kati ya Clement Mzize na Aziz Ki, na alikuwa best player nani pale Yanga?
Ndio.
Yaani panga pangua na anaokoa mechi.
Azize best lakini mzee.
No, wewe sema tu nani alikuwa best. Kuna kitu nataka nikueleweshe. Wewe kwa nini?
Azize best mzee.
Azizi sio mzee, sikiliza. Azizi ndo alikuwa best player kuliko Clement Mzize. Na uliza swali, kitaalamu tunasema na ask question.
Kitaalamu.
Kitaalamu sasa hapa.
Kiufundi.
Kama umemuuza best player kwa bilioni 1.5, mchezaji wa panga pangua, unakataje kumuuza mchezaji kilaza kwa bilioni 5? Inakuja akilini?
Mchezaji kilaza ni nani Mandala?
Nimekuwa nimeuliza swali nyinyi ndio nimeuliza. Kati ya Azizi na Clement nani mchezaji best player? Mmesema Aziz Ki, si ndio? Kuliko no, mliacheni siasa.
Wote wazuri bwana.
Kama umekubali kumuuza, nani?
Sio siasa.
Aziz Ki kwa hela hiyo, kwa nini ukatae kumuuza huyo?
Kwa nini?
Kwa nini mkatae kumuuza huyo? Kwa hiyo kuna muda lazima tuelewe kinachoendelea. Lazima tufanye nini? Tuelewe kinachoendelea. Kwa hiyo maisha sasa hivi tujue kwamba waache kutudanganya, dunia imeelimika.
Mandala, turudi upande wenu kwenye tukio la leo. Wanasema kwamba furaha yenu huwa haidumu, mnaanza vizuri kwa kufurahi, baadaye tutashuhudia a full moment zinatokea pale.
Simba hii haina elfu momenti. Wewe sikiliza, wewe sosi, wewe hakuna elfu momenti. Hii Simba haina elfu momenti.
Inaitwa sio F ni few.
Mimi sijui bana.
Few moment.
Sana few moment ya nini ni elfu moment hakuna msimu huu. No if moment kitaalamu baba. Huu msimu tunaenda hivi hivi. Sikiliza.
Wanasema
No Zimbwe no problem.
wamesema kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza wanasema timu imecheza imechoka.
Wewe sikiliza bwana.
Kipindi cha kwanza timu wanasema ilichoka.
No Zimbwe no problem.
Wewe Mandala wanasema kipindi cha kwanza timu ilichoka.
Pengo umeliona la Zimbwe umeliona? Wewe umeliona wewe Salome.
Wewe hujaona pengo, wewe hujaona pengo.
Ngoja Salome, pengo la Zimbwe umeliona?
Wewe hujaona pengo.
Pengo acha unafu Salome unacheka moyoni. Acha unafu. Pengo umeliona la Zimbwe?
Mimi sijaona pengo, maana wachezaji walikuwa ndani
Kuna mtu ana upande wa Zimbwe kuna mtu anazima afu kuliko Zimbwe mara saba yake.
Mligo.
Hatari!
Kwamba wanasema mligo ni zaidi ya Mzimbwe.
Zimbwe mara saba yake. Wewe sio unamuona? Anapita pembeni.
Hii kauli sema mwenyewe kwenye maiki.
Nimesemaje? Narudia. Pengo la Zimbwe umeliona?
Maana yake nini?
Unajibu.
Maana yake nini?
Kama hujaona pengo la Zimbwe kuna mtu kwa anazima zaidi ya Zimbwe baba. Zimbwe kuna mtu kwa anazima nyuma hapa.
Bwana. Kuna tarehe 16 ujue.
Wewe ndio tunataka. Alafu kuna Soa, waambie kuna Soa.
Wanasema hapo hapo wanasema Soa leo hajapiga on target hata moja.
Sawa. Mtego.
Bwana.
Sawa, waambie.
kama ni mtego
Na sisi ndio tunavyotaka hivyo hivyo.
Bwana.
Hivyo hivyo ndio tunavyotaka.
Ila ni kweli hajapiga.
Waambie hivyo hivyo ndio tunavyotaka sisi. Alafu waambie Kevo. Kichwa kipo baba.
Nasikia mmeshakiandaa.
Mwambie Kevo kipo, kichwa tayari kipo.
mapema.
Mmeshakiandaa.
Aje baba Kevo. Kichwa kipo baba Kevo. Alafu Kevo namuonya. Kevo alinitengenezea clip mimi nimepanda boti la mizigo kwenda Zanzibar. Nikafurahi nikajua utani. Yeye anamwambia habari ya kichwa anakasirika. Kichwa kipo.